Kuna mambo Mungu anataka kufanya, lakini unakuta mwili inakataa. Kwa nini? Inakataa kwa sababu ndio iko na nguvu kwako, imeshinda roho. Roho ya mtu ikiwa na nguvu inaongoza maisha yake. Ukitaka kwenda kanisani, roho inashinda mwili. Halo? Unataka kuomba, unataka kuamuka kuomba, ukiona kuomba inakuwa ngumu, ni kwa sababu roho imeshindwa na mwili. Roho imeshindwa na mwili. Sasa mwili inaambia roho nimechoka. Mwili inaambia roho leo pumziko, usiende ibada, leo usikeshe. Mwili inaambia roho usifunge. Na kwa sababu roho haina nguvu, roho inafuata hivyo. Sasa mwili inaongoza roho ya mtu. Unataka kuja kanisani mapema, mwili inazuia, inakusumbua na mambo mengi mengi mengi. Kitambo unashtuka because now mwili ndiye inatawala. Lakini wakati roho imepata nguvu, you are in control. Ukisema naenda ibada, naenda. Ukisema nitafunga, nafunga. Niliamuka I think on Wednesday, was it on Saturday? Saturday ni jana. Nataka kukunywa chai. Nasikia roho inakataa. Mwili inataka. Lakini roho inasema fast today. Usikule kitu. Usikule kitu. Sema sikupanga, sema hata kama hukupanga, roho inajua kila hujui. Jina la Bwana ipewe sifa. Let me show you. Kuja, kuja Pastor Fred. This is how it happens. Let me tell you today. The person you feed most, yule mtu unamlisha sana, linakuanga na nguvu. Shika mkono huyo. Hebu mvutane. Vuta tu, kama ni kwenda naye enda naye. Vuta kabisa. Unaona huyo? Huyo anavuta huyo. Hivyo ndio mwili iko. Lakini kuja, nani huyo? Kuja mzee. Kuja. Kuja, Ogonji. Kuja. Kuja. Wakati unakuja kwa maombi, kuja. Kuja, kuja tu. Roho kuja. Roho yako inaweza kuwa ndogo kama huyo. Shika vile mlikuwa mmeshika. Rudi huko. Ogonji kuja. Shika mikono miwili kule, kule kwa yule. Kwa yule vile mlikuwa mmeshika. Wewe na huyu. Wewe na huyu. Shika mikono miwili. Shika kiuno yake. Umekuja maombi. Shika vizuri kiuno. Kiuno ni huku. Shika kiuno ya huyu. Kuja. Wakati unakuja unapatia mwili wako nguvu. Roho yako nguvu. Aya, vuteni. We ng'ang'ana, kazana. Kazana. Utaharibu koti ya watu. Tumpe Yesu makofi mazuri. That is what happens. That is what happens. Every time you come to prayer, you empower your spirit. You empower your spirit. You empower your spirit. Ile kitu ilikuwa na kukuvuta, haina uwezo ya kukuvuta. Na unajua kwa nini mwili inakuwa na shida? Let me show you this. Kuja, Zedi. Beba hiyo kiti yako. Chukua ile ingine. Beba hiyo kiti ingine. Usiunganishe, beba tofauti tofauti. Ongeza ingine. Chukua hata hiyo bag. Kuja. Chukua bag ingine hapo. Chukua hiyo kiti, beba. Kuja nayo. Kuna wengine wako hivi in the spirit. Kuna wengine wako hivi kiroho. Kuna watu wako hivi, wamebebana hivi. Wako hivi. Hii ni jirani amesema. Hii ni boss amesema. Hii ni nini? Hii ni biashara.
Hii sijui ni mtu wa kibanda, hii ingine sijui ni mambo mengi. Kuna watu wamebebana hivi. So wakija kanisani, pastor anasema pray, pray, pray. Ndugu, hebu pray, piga magoti na ni mizigo yako. Pray, pray. Inua mikono, inua mikono. Inua mikono juu, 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 juu. Na wengine wakija kwa ibada wanafanyiwa deliverance. Get out! Achilia watu wangu. Lose them in the name of Jesus. You are free. Aya, amuka. Wengine wakiamuka hawaendi, wanaokota tena mizigo yao, wanarudi nayo. Wanarudi nayo. Hapo tu wakitoka tu, wakifika tu hapo kwa barabara, hiyo maneno tena inarudi kwao tu. Lakini nimekombolewa, lakini bado sina kazi. Nimekombolewa, lakini bado naishi kwa hiyo nyumba, sina rent. Anarudi na mizigo yake. Tena next Sunday akirudi, toka toka, hivyo hivyo anabeba. That's why leo nataka usafishe anga yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mizigo wachane nayo hapa. Wachane nayo hapa. Mahali uliambiwa haiwezekani, mahali uliambiwa umeshindwa, wewe sijui ni nani, mambo mengi ambayo ulikuwa umebeba, nimekupa hiyo mifano nikisema utakapotoka hapa hauvuki mwaka na mzigo wa 2023. Hapana, unavuka mwaka na anga mpya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tuko pamoja, mpe Yesu makofi mazuri.